Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanywa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tunaona ligi inaelekea ukingoni na klabu ya soka ya Simba inakwenda kushindwa kutwaa kombe lile la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hiko kwa sasa kimeweza kuwekeza nguvu zake katika masuala ya usajili, kwa sababu ukiangalia Simba kupitia kwa mujibu wa vyombo vya habari vilivyoripoti vingi kwamba Simba kutokufanya vizuri msimuni kwa sababu walishindwa kufanya sajili bora, sajili ambazo zingeweza kuifanya Simba kufanya vizuri zaidi kunako mashindano ya kimataifa na ligi kuu nchini Tanzania. Sasa kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, ambaye kwa sasa ameanza kufanya scouting yeye mwenyewe, kwa sababu mwekezaji huyu ana malengo na ana maono makubwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa Mohamed Gulam Dewji ndiye mwenyewe anayefanya scouting na ndiye mwenyewe anayelipa fedha za usajili, kwa sababu anaogopa kuletewa wachezaji wa bei kubwa alafu mwisho wa siku wasije kuwa na viwango kama Simba inavyovihitaji. Sasa kupitia mwekezaji huyu ameweza kutoa neno, kisha tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji sita wa kigeni ambao Mohamed Gulam Dewji tayari ameshaanza kufanya mazungumzo nao na kuna baadhi tayari wameshapewa mikataba ya awali ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unamkubali mwekezaji Mohamed Dewji, hebu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unamkubali Mo Dewji kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment na ulike video hii. Sasa tukienda kuanzia tamko ambalo limeweza kutolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kwamba yupo tayari kuvunja benki kusajili wachezaji wa maana kuelekea katika hili dirisha kubwa. Mohamed Dewji ama rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji amefunguka maneno yanayosema hivi: Tumekuwa tukipokea lawama nyingi kutoka kwa mashabiki wetu wa Simba kuhusu masuala ya usajili, ambapo wengi walizungumzia usajili tuliofanya mwaka jana. Ukweli ni kwamba tumeshayaona mapungufu tuliyokuwa nayo mpaka tukapoteza malengo tuliyokuwa nayo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Hivyo napenda tu kutoa hofu iliyopo kwa wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba tupo tayari kuivunja benki ili kusajili wachezaji wenye viwango vinavyotakiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa kuna baadhi ya wachezaji tumeshamalizana nao, kinachosubiriwa ni msimu ya ligi zao kuisha ili tuanze kuwapokea na kuwatambulisha kwenu. Lakini pia kamati yetu ipo makini sana na ipo macho katika kulitekeleza hili soon. Mambo mazuri yanakuja Msimbazi. Tunahitaji tuwe wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nchini, maana Simba Sports ndiyo inaanza, wengine wanaiga kwa kufuatia. Naomba mashabiki na wanachama tuwe bega kwa bega katika mstari mmoja wa maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Tuendelee kuipatia nguvu na sapoti kubwa namna yote ile. Najua msimu huu tumewakwaza, mmeumia vya kutosha, tunaomba mtuie radhi, tunaomba na tunaweka mipango sawa, mambo mazuri yanakuja kwenu. Nitahakikisha nairejesha furaha kwenu wana Simba wote insha Allah. Hayo maneno mazito kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji akizungumzia masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Simba. Sasa tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji sita wa kigeni ambao wanaondoka, na tutakutajia orodha ya wachezaji sita wa kigeni ambao tayari baadhi yao wameshasajiliwa, wengine wapo katika mazungumzo. Sasa tukienda kuanzia orodha ya mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha Simba ni Bernard Morrison. Morrison amemaliza mkataba na Simba wakampa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa pili ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Pascal Serge Wawa. Mchezaji wa tatu ni Meddie Kagere. Mchezaji wa nne ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mchezaji wa tano ni Tadeo Lwanga. Wachezaji hawa kwa mujibu wa plani na malengo ya klabu ya soka Simba hawana muda tena wa kuwatumia. Kwa hiyo mikataba yao itakapomalizika wataondoka katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji wa sita ambaye Simba wanakwenda kumuuza na kumweka sokoni ni Wanda Kid Peter Banda. Peter Banda, kwa taarifa ambazo tunaweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyu Simba watakwenda kumuuza, alafu nafasi yake watakwenda kumsajili mchezaji mwingine ambaye wanaamini atakwenda kuisaidia Simba kufanya vizuri kunako Ligi kuu pamoja na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ngoja tukaitazame ile orodha ya wachezaji sita ambao baadhi yao tayari wamesajiliwa, wengine bado wako katika mazungumzo. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Luis Jose Miquissone. Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa na kuipa Simba mchango mkubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika iliyomalizika msimu wa mwaka 2020 2021, lakini mara baada ya nyota yake kung'aa aliweza kuuzwa Al Ahly. Kwa hiyo kule Al Ahly mambo yamekuwa magumu, hapati nafasi, na kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba kocha Pitso Mosimane ameanza kufanya mazungumzo na Mohamed Dewji kuhusiana na swala la Miquissone kutolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba ili apate muda mwingi wa kucheza anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Miquissone ni swala la muda tu kutambulishwa katika kikosi cha Simba. Ukiacha Miquissone, mchezaji wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana naye ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana. Moses Phiri ifahamike ameweza kumaliza kama mfungaji namba 3 katika ligi kuu ya nchini Zambia licha ya Zanaco kukamata nafasi ya 6, lakini mchezaji huyu amehusika katika mabao 13 na ameweza kuibuka kama mfungaji nambari 3 katika ligi kuu ya Zambia. Mchezaji huyu tunaona alishapewa mkataba wa awali na klabu ya soka ya Simba na tayari ameshawaaga mashabiki pamoja na viongozi wake wa klabu ya soka ya Zanaco. Kwa hiyo Moses Phiri ni swala la muda tu, na unavyoambiwa jezi namba 9 ndani ya kikosi cha Simba imeandaliwa maalum kwa ajili ya Moses Phiri. Kwa hiyo ni swala la muda tu Moses Phiri kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji wa tatu ambaye Simba wamemalizana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kunako ligi kuu ya kule nchini Niger. Mchezaji huyu alikuwa akiwindwa na RS Berkane ya nchini Morocco, lakini mwenyewe Adebayor ameweza kufunguka na kusema hivi: nataka kucheza Simba msimu ujao, nataka kujiunga na timu ambayo kweli itahitaji mchango wangu na kuthamini kipaji changu. Kuhusu Berkane, sio wao tu, timu nyingine zinanihitaji, lakini lazima niwe makini sana kuichagua Simba kwa sababu wameonyesha nia ya kunijali na kuonyesha kwamba wananihitaji. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Moses, kutoka kwa Victorien Adebayor ambaye siku za karibuni hapo tuliweza kushuhudia kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kufanya video call ya WhatsApp pamoja na Victorien Adebayor. Kwa hiyo ni swala la muda tu kwa Victorien Adebayor kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Naye mwenyewe pia ameweza kuweka hilo na kusema kwamba anaipenda sana Simba Sports Club. Tukiachana na Victorien Adebayor ambaye tayari ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji kinara na mfungaji bora katika kombe la shirikisho akiwa amefunga mabao 6 licha ya timu yake kutolewa hatua ya makundi, lakini mchezaji huyu ameonyesha nia ya kutaka kuja kuichezea Simba. Lakini mchezaji wa nne ambaye Simba Sports Club wameanza kufanya naye mazungumzo ni Nathan Fasika Idumba. Nathan Fasika Idumba ni huyu ni beki kitasa kutoka katika nchi ya Kongo ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Cape Town City iliyopo Afrika ya Kusini, lakini mchezaji huyu anataka kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Cape Town City haishiriki michuano hiyo. Kwa hiyo Simba Sports Club wameonyesha nia ya kutaka kumchukua pacha huyo ambaye anakwenda kucheza pamoja na Henock Inonga Baka Varane, na mchezaji huyo mwenyewe pia ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa sasa anataka kurudi ukanda wa Afrika Mashariki na moja ya klabu ambayo anatamani kuichezea ni Simba Sports Club, na taarifa zinasema ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuchukua nafasi ya Pascal Sejiwawa ambaye umri wake mpaka sasa unavyoongea ana umri wa miaka 38. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanahitaji kupata vijana ambao wataweza kujituma mwanzo mwisho. Huyo ndio beki kitasa Nathan Fasika Idumba. Ukiachana na beki huyo, mchezaji mwingine ambaye Simba ameanza kufanya naye mazungumzo ni mchezaji wa Kikongo, hapa tukienda kumwongelea Zemanga Soze. Zemanga Soze anacheza TP Englebert Mazembe, lakini kwa upande mwingine katika klabu ya soka ya TP Mazembe mchezaji huyu amekuwa nafasi ya kucheza, lakini tunaona yeye mwenyewe ameweza kushawishika na kuja kuichezea klabu ya soka ya Simba. Akiwaangalia baadhi ya wachezaji wa Kikongo ambao wanakuja katika ligi ya Tanzania, basi ameweza kuvutiwa nao, na kwa mujibu wa taarifa zinadai kwamba kiungo huyu ni namba 10 kabisa. Kwa hiyo atakwenda kuungana na mwamba wa Lusaka, na taarifa zinasema ndani ya kikosi cha Simba mchezaji huyu atakwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda. Kwa hiyo kwa upande mwingine Zemanga Soze ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Tukiachana na Zemanga Soze, mchezaji wa mwisho na wa sita wa kigeni ambaye Simba wamemalizana naye na tayari Wamempa mkataba wa miaka 2. Ni mshambuliaji matata kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Vipa United ya nchini Uganda. Hapa tukienda kumwongelea mtambo wa mabao Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa anaitumikia Vipa Sports Club. Mchezaji huyo ameweza kuibuka kinara kwa orodha ya wafungaji mabao katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa amefunga mabao 18. Nyota huyu ifahamike alishawahi kuichezea klabu ya soka ya AS Vita msimu wa mwaka 2019 2020, lakini akaamua kutimka nchini Kongo na kwenda kujiunga na Vipa Sports Club ya nchini Uganda, lakini alishawahi kuitumikia timu ya taifa ya Kongo katika mechi tatu, lakini mara baada ya hapo msimu wa mwaka 2022 huu akaamua kubadilisha uraia na kuamua kuingia Afrika ya Kati. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye anatokea Afrika ya Kati anayefahamika kwa jina la Cesar Manzoki tayari ameshapewa mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni mshambuliaji ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye umri wake naye pia umemtupa mkono, kwa hiyo atakwenda kuchukua nafasi yake katika kikosi cha Simba. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita wanaoondoka na wachezaji sita wanaoingia. Tukienda kuanzia wachezaji sita wanaoondoka ndani ya kikosi cha Simba ni Bernard Morrison tayari ameshaondoka, Pascal Wawa, Peter Banda, Meddie Kagere pamoja na mchezaji Chris Mugalu na Tadeo Lwanga. Lakini ambao wanakwenda kuingia wachezaji wapya ni Luis Miquissone kutokea Al Ahly, Moses Phiri kutokea Zanaco akiwa ni raia wa Zambia, Victor Adebayo akitokea katika klabu ya soka ya US Gendarmerie ya Niger akiwa ni raia wa Niger, Nathan Fasika Idumba akitokea Cape Town City ya Afrika ya Kusini, lakini mchezaji huyu ni mzao wa Kongo. Zemanga Sonze anayecheza TP Englebert Mazembe ambaye ni raia wa Kongo, bila kumsahau Cesar Manzoki mchezaji kutokea Afrika ya Kati ambaye amekuwa kinara katika klabu ya soka ya Vipa na mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kutokana na usajili wa wachezaji wa sita ndani ya kikosi cha Simba na mwekezaji Mohamed Dewji kuvunja kabati ama kuvunja benki. Nini mtazamo wako? Je, Simba ijayo itaweza kutisha? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.